Haya, kwa jina naitwa Mariam Ismail Nemshi, ni msaidizi wa sheria kutoka Muungoni. Naona wenzangu hapa atajitambulisha.
Halida Nasoro Hassan, msaidizi wa sheria Shehia Muungoni.
Pia tunaye na mhanga wetu hapa ambaye atajitambulisha jina lake tuliomtembelea hapa.
Kwa jina naitwa Nazifa Nasoro Hassan, nakaa Shehia ya Muungoni.
Haya, baada ya kujitambulisha atatuelezea kidogo jinsi ya kesi yake alivyokumbana nayo hadi kupata usaidizi wa sheria kumsaidia na kufikia hatua mwafaka. Haya, asante. Haya.
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, kwa majina naitwa Nazifa Nasoro Hassan. Mtihani ulionikuta au ukatili au udhalilishaji ulionikuta kuhusiana na masuala mazima ya talaka, ambako nilipata udhalilishaji. Kwa hivyo nikaondoka kwa mume wangu kwa muda wa mwaka mmoja bila kupata talaka, nipo nyumbani bila huduma yoyote ile. Baada ya muda ndo nikaona niwafuate wasaidizi wa sheria ili kuchukua hatua ambayo inastahiki kisheria. Na baada ya hapo, baada ya mwaka huo mmoja, nikafanya ufuatiliaji kuhusu masuala mazima ya talaka, na talaka yangu nikaipata, na sasa hivi niko huru kabisa na naweza kujihudumia mwenyewe kuliko hata nilivyokuwa na mume wangu nyumbani.
Tunaomba tukuulize kidogo katika harakati zako za kuitafuta hii talaka, labda ulikupana na vikwazo gani katika ufuatiliaji wako?
Kwanza kikwazo nilokutana nacho, yule ambaye namdai talaka yule, kule vyombo vya sheria kafika yeye mapema. Kwa hivyo yeye akajitambulisha na akanajulikana kabisa, mimi sijulikani. Kwa hivyo siku nilokwenda pale mahakamani, nafika tu yule mtu ambaye kazungumza naye moja kwa moja amekanifahamu kama leo nimekuja kudai talaka kwa niaba ya mtu fulani. Sasa mimi pale nikashangaa nipo kwenye foleni, lakini tayari akashanjua wakati mimi simjui. Kwa hivyo ile pale ikawa changamoto kwa siku ile memfeli.
Ndio.
Siku yale maelezo yangu yote ndio ateremsha kama matano, basi lilofani moja tu ndio lilokubaliwa. Kwa hivyo yote sikukubaliwa kabisa. Kwa hivyo pale ilikuwa tayari yule mwanamme kashakwenda na kashapajenga kwenye mahakama.
Kishamjenga.
Kwa hivyo siwezi tena kwa ninge na malalamiko yangu nikasaidiwa, hapo nshindwa. Ndio kikwazo kilichokuja kuwepo. Na lazima nikabidi nitafute ushauri kwa wanasheria.
Haya, baada ya kuona vizingiti hivyo hapo ulipowekewa katika mahakama hiyo, uliporudi nyumbani, labda ulichukua ushauri gani au alikushauri nani kwa ajili ya kutafuta? Kwa vile ulisema kwamba talaka tayari umeipata, je, ulipita njia gani nyingine ambayo iliweza kukusaidia?
Kwa mujibu wa maelekezo niliyopata kwa mwanasheria, inabidi lazima yale masharti ni yakamilishe kama yanavyotakiwa. Kwa mfano, lazima ikamilike miezi mitatu. Sasa mimi nilipokwenda ilikuwa miezi mitatu bado haijakamilika vizuri. Kwa hivyo nimeikamilisha miezi mitatu kabisa, ndipo nikaanza kuchukua hatua nyingine zilizofuata. Na nikaambiwa pale baada ya kufika nifugue faili. Na faili ilikuwa na bei yake nafika 25,000, nafika nifugue ili kwa shauri liweze kusomwa mahakamani.
Baada ya mchakato wote huo wa talaka na misukosuko iliyokukuta, kwanza pole, alafu pia una wito gani kwa wanawake au kwa jamii yetu inayotuzunguka?
Kwanza ushauri wangu au wito, kwanza wanawake wote wajiamini kama wanawake. Kama alivyosema Mama Samia alivyojiamini, basi na sisi wanawake sote tujiamini, tumkaribie yeye au tumfikie hasa yeye, ili lile lengo lifikiwe. Na mtu anapopata kikwazo kwanza aangalie sheria inasemaje. Usije kwenda mahakamani wewe vigezo hujavizingatia, ukafika pale kuna teremsho kabisa, maana hujazingatia le masharti. Lazima tuwafuate wanasheria na tuelekeze kitu gani cha kukifanya ili uweze kufikia lile lengo ulilolikusudia. Na uhakikishe zile huduma zikamilika kama miezi mitatu umezikosa, na ndipo unaanza mchakato wa kudai talaka mahakamani. Kwanza wanawake wenzangu nawashauri, endapo mwanamke limfika tatizo, kwanza asikimbilie tu juu kwenda juu. Tumewekewa wanasheria kila shehia, kwa hivyo tuanze kuwafuata wao. Serikali imeturahisishia kabisa hiyo kazi. Usitupe tunauli, kuna kwenda huku kuna kwenda kule. Kuna kuja kwa mwanasheria, kuna muuliza sheria inasemaje au sheria inataka nini, ili utapokwenda mbele usikwame na asije mtu akakubabaisha kutokana na mambo ambayo hata hana maana.
Kwa hiyo sie tunakushukuru kama msaidizi wa sheria na kushukuru kwa kupoteza muda wako kuja kutuunga mkono hapa, na pia usituchoke tutapokuhitaji kwa jambo jingine lolote lile, na maana uweze kuja kutupa mashirikiano.
Na wito tunakupa kwamba elimu iweze kuendelea kama unavyotoa elimu katika unapokutana na watu mbalimbali, unapomsikia mtu kana tatizo kama hili, uweze kulitangaza tatizo kwamba kwanza fika kwa mratibu ama fika kwa msaidizi wa sheria ili uweze kusaidiwa. Hiyo elimu hiyo isibakie kwako tu, na wenzako unatakiwa uwafundishe pia.
Sawa, asante.
Kwanza asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jamaa waliopo mbele yetu hapa ni wananchi wa shehia Muungoni ambao ni wanandoa ambao juzi tu siku ya tarehe
Tarehe 11.
11 mwezi huu walipatwa na tatizo la udhalilishaji kwa kijana wao. Kwa hivyo tungelipenda kuwasikia nini kilitokea na kitu gani kinaendelea hadi muda huu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Mariam Rashid Abdalla, mkazi wa Muungoni. Kwa hiyo mimi niko nimo ndani nafua na mtoto mdogo tu ana miaka 2 na miezi 8. Tena nafua sasa hivi nikasema saizi nasuuza za kuanika, naanika. Baada ya kuanika akaja yule mwanangu huyo mtoto mdogo ana ambaye miaka 2 na miezi yake 8, akanambia mama we, mama we, oh mama hapa pato tia. Tena kananionyesha na nyuma. Mama mama we, oh pato tia. Nikamwambia nini? Nikamwambia mama mama pato tia. Nikamwambia pato tia, wapi tia huku? Wapi tia huku? Akarusha kiasi mara tatu. Kabidi mimi nikachukua uamuzi wangu nikamtizama, nikamlaza, nikamtizama, nilipomtizama na kweli kachunika chunika ndani na hata na pale nje kakaa kachunika. Nikaiangalia suruali yake ina alama alama ya mabaka ya damu. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, nikakaa mie nikaanza kumpigia simu baba yake, nikamuuliza uko wapi? Akanambia mie niko Paje. Nikamwambia basi njoo huku Pato, kashafanya mambo yake, kasha mlaiti mtoto. Haya, baba mtu alipokuja nikamueleza na akamtizama, naye alipomtizama hali akaiona sio. Kwa bidi mwenyewe akakaa akatoka, akaenda akamtafuta huyo Pato. Kumtafuta Pato, alipokuja akamuuliza Pato, we jana nilikukataza kitu gani? Akaambia nini kwani? Akaambia jana Pato nilikukataza kitu gani kuhusu wari wa watu? Akamwambia ulinikataza kwa sababu wari wa watu nitaenda kufungwa. Akaambia leo haya mwanangu kumfanya nini? Akaambia mie sijamfanya kitu. Sijamfanya kitu mie huyo Pato, mwanao sijamfanya kitu. Mie walikuwa wanakaa, walikuwa wanatiana mikojo na shai, walipotiana mikojo na shai, mimi nikakaa nikawapiga. Tena nikamuuliza kama kumpiga kwa nini hajaja huku analia? Na alipokuja akaja kwa moja kwa moja akasema mama Pato tia huku, kiasi mara tatu, mama Pato tia huku. Nikamuuliza nini? Ah, mama Pato tia huku. Tena baada hapo mimi nikampigia mratibu. Nilipompigia simu mratibu Bi Halida akaja, msaidizi wa sheha,
Msaidizi wa
Msaidizi wa sheria
sheria.
msaidizi wa sheria akaja. Alipokuja akanishauri, akanambia kwamba ni zangu kituoni. Nilipoenda zangu kituoni, nilipofika zangu kituoni nikapewa karatasi ile ya kwenda hospitali.
ya hospitali.
Nikaenda naye hospitali na tukakaa hospitali. Ilipofika muda tukaitwa ndani, akapimwa. Alipomaliza kupimwa akapimwa vipimo vyote. Vipimo cha kwanza akatoa kama kidude tu hivi mrefu mrefu, wa pili akakaa akatia kidole chingine cha hichi hapa hichi cha mwisho. Alipomaliza hapo akatoka. Nikamuuliza mwanangu, je, mama we Pato fanya nini? Akaambia Pato tia vile vile, akanambia tena. Baada ya hapo kamaliza, daktari akaja akanambia huyu mtoto tayari hili tendo kafanywa limepita. Tukatoka karatasi, akatoka nayo yule daktari mkuu wa mle ya kituo gani. Alipotoka hapo na karatasi nyingine akampa askari ambaye alikuwa kwa yupo kituo gani ndani. Tukaitwa mle, tukaelezwa mtu na babake. Tukenda, kisha tukamaliza hapo, tukaamba tuanze tupaje. Tulipoenda tupaje, haya li vipi tatizo? Ah, tukaambia tayari limepita. Kwa ndio hivyo. Kosa limepita na limeenda na limetendeka.
Eleza huyu kijana ana umri wa miaka mingapi?
Huyu kijana kwa umri wake wa kukusia kama tuseme miaka 16, 17, yani kama hivi ninavyokisia, lakini kwa mie
Mpaka 18 kwa sababu skuli kanaambia kawekwa tu, lakini miaka yake ishapitiliza, inabidi kawekwa tu 18.
ishapitiliza kwa sababu yuko form 1
Kawekwa tu kule skuli.
Mgonjwa au mzima?
mzima na akili zake timamu.
Kusoma.
Akili tu za kusoma ndo hazimo, lakini kwa akili sio chizi wala si zeruzeru.
Sisi baada ya kupokea hii taarifa moja kwa moja, kama alivyoeleza mwenyewe, tulimshauri moja kwa moja ni kwenda kituo cha polisi, kwa sababu polisi ndio watekelezaji wa hizi sheria za udhalilishaji. Na tunashukuru baada ya kufika pale alipewa PF3 akaenda hospitali na taratibu zote za polisi zilipita. Kwa mfano kumchunguza na ikaonekana kwamba kweli ana michubuko katika sehemu zake za siri. Kwa maana hiyo sasa baada ya kurudi walitupa maelezo kwamba hiki kitu ni kweli kimefanyika, lakini kwa vile ni juzi tu, kwa hivyo kesho inaendelea Jumatatu, na walielezwa kwamba watapigiwa simu. Lakini sisi kama ni wasaidizi wa sheria na hiki kitu tumekiona, kwa maana hiyo kesho moja kwa moja na sisi tutafika kituo cha polisi ili kujua utaratibu unaoendelea. Kwanza kujua huo umri wa mtoto tutakwenda nao tuujue, alafu na kitu chengine tunataka kuchukua kesi namba na tujue kesi hii lini itapelekwa mahakamani. Hayo ndiyo tuliyokuwa nayo kwa muda huu. Umelichukulia vipi kwa upande wako?
Kamata.
Kwa upande wangu hili swala mwanzo nilichukulia uzito kwa sababu hili swala kubwa, lakini kwa tunapofikia na tulipoanzia na tulipofikia baada ya kushatoka hospitali kupata vielelezo, kwa hiyo askari washakuja mchukua mtuhumiwa, kwa hiyo na mengine anaendelea.
Je, wasaidizi wa sheria kutokana na shughuli zao wanazokwenda nazo hivi sasa, wewe unaziona vipi? Zinakupa msaada wowote au unahisi kidogo zinakupotezea muda?
Zinanipa msaada mzuri sana
Kivipi?
kwa sababu tuwako kitu kimoja, kila linalolipata na kila linalotokea mimi ndo ninaloambiwa, na mimi kila ninalolipata na kwenda waambia.
Asante sana.
Mimi kwa mshauri wangu kama msaidizi wa sheria, na wanasihi kwanza msije mkarudi nyuma mkapotezewa muda na watu wowote ambao hawaelewi nini sheria. Wakaja kwambeni labda mtoto huyu labda akaje kuanza mwenyewe tu au kwa msende mtakuwa mna hivi mna hivi. Mimi nakuombeni mfuate sheria kama ilivyo sheria. Kama mlipoanza mwanzo muendeleze hivyo hivyo mpaka mpate haki yenu. Na pia nakushaurini wanajamii, muwe walimu kwa wenzenu wanapokutwa na majanga kama haya, basi wawe mstari wa mbele kufuatilia. Wasikae majumbani tu akabweteka akasema ametanilipia Mungu. Mungu anasema ufuatilie haki yako mpaka ushindwe.
Kwa vile hali imetokezea hivyo, mimi nawashauri kwa upande wangu kwamba ili swala ndo kwanza linaanza, kwa hivyo tusije tukachoka. Kwa maana hiyo hapa watakuja watu watawarubuni kwa upande wenu na wengine watakuja na vitisho. Kwa maana hiyo sisi tukamate kama moja kwa moja, kwa sababu kupokea yani hakuna thamani yoyote ya kupewa ili kuziba hili pengo, kwa sababu yale ni maisha ya mtoto, na huyo mtoto kaathirika kisaikolojia mpaka hivi sasa hivi, na lazima tuwe karibu naye, tuwe tunamsihi, tuwe tunampa pole kila wakati ili aweze kukaa sawa kisaikolojia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tukiwa tupo hapa katika kijiji cha Mungoni, sehemu za Mwakidu hapa, maeneo ya Zamzam. Tumefika hapa kwa Bi Fatia. Sisi ni wasaidizi wa sheria kutoka Mungoni. Tumekuja kusikiza changamoto zako unazokumbana nazo katika maisha yako. Kwa hiyo tunakuomba tueleze kwa uchache kidogo, alau wapate kutusikia.
Kwa majina naitwa Fatia Abdalla Masudi, ni mkazi wa kijiji cha Mungoni. Changamoto zangu kuhusu watoto na malezi. Mi nimeolewa na nikaachika na nikabahatika kupata watoto wanne. Watoto wanne wao wakawa wawili wako kwao, wawili nikanaishi naye mwenyewe, lakini ikapita kipindi ikatokea kutofahamiana na watoto na malezi, inabidi watoto wao ikanibidi nikawachukue mwenyewe. Kwa hiyo changamoto na nyingi sana hapa nazokutana nazo, hususan kwenye malezi, kwa sababu yule mwenzangu kama amesusa hivi. Changamoto alikuwa watoto hana mashughulikiaji, baba mtu hana muda kuwashughulikia wanawe, wako bize, yani inafika mpaka kipindi hawalali ndani, na hiyo ndo changamoto kubwa, hawendi skuli, hawendi chuoni. Ha?
Hata ikafikia hatua tukenda zetu kwa sheha, tukaeleza shida zetu, nikaambia sheha na wasaidizi wake wakutane walitizame swala hili. Wakalitizama, yule mume alipewa muda tu au nini wale watoto, lakini ikafikia muda yule nini watoto wakamshinda hivyo hivyo, wakahashughuliki lolote.
Je, nani ambaye alikupa ushauri huo kuwa mpaka sasa hivi hapa kwa vile watoto hapo hapa utoke uende mpaka Uzi kule, Uzi kutana nani, kutana nani, kwa kupita ile misingi ya ile sheria?
Nimekutana nao watu kwanza, watu wa familia yangu, baadhi yao walinskoti na wengine mratibu hapa, wasaidizi wa sheria nao pia wakanambia kuhusu swala hilo, na ndio maana jitihada zangu zikaanzia hapo kwenda kuwachukua watoto.
Je, ilikuwa kuwa vipi? Labda ulianza wapi hata kufikia huko Uzi hata ukapata kuwachukua hawa watoto wako?
Malalamiko yangu ndo ilianzia tu hapa kwa watu hao wasaidizi wa watoto, nika nini na kule kwao nikenda nikasema, na huko kwa sheha tukaenda zetu kwa sheha na nini, ndo kama hivyo taratibu zingine zikafata.
Je, hao wasaidizi wa sheria walikuwa eskoti hapa au ilikuwa kuwaje? Kwa sababu wasaidizi wa sheria wa wilaya Kusini, lakini kule katika ambako walikuwa wale watoto ni wilaya ya Kati. Je, ilikuwa kuwa vipi hapa?
Kwa hilo wasaidizi wote waliniskoti, kwa sababu hapa nilitoka na wasaidizi wa sheria, tukenda mpaka kwa sheha wa wilaya Kusini na wilaya ya Kati, wote tukenda pamoja. Kwa hiyo wote nilipata nguvu zao, waliniskoti kwa swala hili.
Je, mafanikio uliyoyapata, hebu tupe, ulipata mafanikio gani? Au baada ya kwenda kule, je, mlipo siku ile watoto au ilikuwa kuwaje?
Watoto tulichukua muda kwa sababu tulikuwa tuna mizozo, unajua tena mambo ya kujuana. Inabidi watoto ikachukua muda, inabidi wakae kule wa hivi hivi, lakini mwisho wa siku watoto nikachukua. Kwa hiyo watoto sikupata pale pale, ilichukua muda kidogo kuwapata.
Haya, kwa kumsaidia huyu mhanga wetu tuliondoka hapa kama msaidizi wa sheria, tukawasiliana na wasaidizi wa sheria wilaya ya Kati, kwa sababu lile swala liko wilaya ya Kusini. Ukatahamaki mama ambaye ana matatizo na watoto wake ipo wilaya ya Kusini, lakini je, tukatazama ile kesi ipo wilaya ya Kati. Je, tutaingiaje katika wilaya ya Kati na kila mtu na wilaya yake? Ina maana tukachukua uamuzi hapo, tukatafuta namba za sheha wa shehia ya Uzi, tukampigia simu mratibu wa wanawake na watoto wa shehia ya Uzi, na ndipo tukaungana na wilaya ya Kati, msaidizi wa sheria wa wilaya ya Kati Bi Bahati pale Kikungwi, tukaondoka tukaongozana naye tukaenda moja kwa moja tukaenda Uzi. Kufika Uzi ndio tukaitisha kikao, tukaita na wazazi wa watoto ambao wanaishi nao na tukawapa maelezo yetu, tukaambia watoto mpaka sasa hivi haya matunzo hatujakubaliana nayo, hata sheria haikubali kwa matunzo kama haya ya watoto, kwa sababu watoto hawalali makwao, watoto hajulikani wanakula wapi, wanalala wapi. Inafika wiki baba hamjui mtoto, mtoto hamjui mzazi. Kwa hiyo tukachukua hatua hiyo mpaka sasa hivi tukawawekea muda, tukawekea mikakati yetu. Kwa bahati mikakati ikawashinda. Baada ya kuwashinda mikakati tukarudi tena kwa sheha na mratibu, tukaambia mpaka sasa hivi hatuna msalie mtume, kilichobakia sio ni kuchukua watoto tuondoke nao. Je, tunakueleza mpaka hapa. Je, vipi huyu baba? Mnaishi vipi? Huduma na kusaidia au?
Changamoto zipo, hana huduma yoyote kwa sababu hapiti kwa jambo lolote. Iwe labda nimezidiwa, naweza kumpigia simu, nayo unaweza kumpigia leo simu yako mpaka mwezi mzima ndo upate 10,000. Kwa hiyo hana huduma yote, changamoto kubwa hiyo. Mie ndo baba, mie ndo mama. Huduma yake yani ya itokezee tu, lakini hana huduma rasmi. Nasi kama mnyonge si mnyonge, ana uwezo wake, usilifu tu. Mimi nashauri wanawake wenzangu, changamoto hizi zipo, lakini tusirudi nyuma. Watoto wanahitaji kulelewa. Sasa hivi hichi kipindi tulichokuwepo kibaya sana, watoto bila mama ni mtihani. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu, shida kweli zipo na changamoto zipo, lakini kuhusu swala la watoto tujitahidi hivyo hivyo. Mungu atatusaidia na watu pia wengine watatusaidia. Kwa hiyo watoto wetu tusiwaache wakiteketea humu. Tukishapaona pahala pasipo watoto wetu tuchukue na tulee, na Mungu atatusaidia. Sababu dunia imeharibika, udhalilishaji mwingi sasa.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Mohamed Hassan Mzee, ni msaidizi wa sheria katika wilaya ya Kusini, na leo tupo katika shehia ya Muungoni. Waliopo mbele yenu hapa ni wahanga ambao tumekuwa tukifuatana nao au tumekuwa tukiwasaidia katika matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili. Aliyoko kusutoni kwangu hapa ni mama mmoja ambaye ana matatizo yake ya ardhi ambayo amekutana nayo na ambayo tunaenda nayo sambamba kwa muda huu. Kwa hivyo ningelipenda mumsikilize nini anachokizungumza hapa, na kushoto kwangu huku, kuliani kwangu huku vile vile ni mzee wa huyu mama ambaye yupo hapa. Kwa maana hiyo tunaanza kumsikiliza mama na shida yake alopata.
Asalamu alaikum. Jina langu Safia Ali Dau, mkazi wa Muungoni. Mpaka sasa na wao ndio wamo katika kunisaidia.
Je, wasaidizi wa sheria washawahi kufika katika eneo husika?
Weshawahi kufika, wakenda wakapatizama, wakatuambia ili tupaache mpaka itakapokuja letwa taarifa. Sasa yule mwenzangu yeye hapaachi, anaendelea. Mimi nimepaacha, nasikiliza utaratibu, lakini sasa yeye mwenzangu anakuja anaendeleza.
Sasa wewe kwa vile yeye anaendeleza, wewe umechukua hatua gani mpaka dakika hii, au umekaa unasubiria hatua nyingine zozote za kisheria?
Nasubiria mie hatua za kisheria nitakapokujaambiwa.
Asante sana. Sasa kwa ufupi, kama mama alivyoeleza hapa kwamba huyu alikuwa na mgogoro na mwenzake katika ardhi, na sisi tumekwenda tukaliangalia eneo, na kwa kweli huyu mama alikuwa na haki kwa sababu eneo alilolikuta ilikuwa ni la kwake, kapanda mazao, na tukawashauri tu kwamba ile eneo hebu liwacheni kwanza ili tufate utaratibu, lakini kwa bahati mwenzake bado anaendelea kulima. Kwa maana hiyo hatua tulizokuwa nazo hivi sasa tumefika kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema nitakupeni watu waje waangalie ili tuweze kutatua huo mgogoro wake. Kwa maana hivi sasa tupo katika mchakato wa kusubiri, kwa vile wamekabiliwa na majukumu mengi tu, lakini wamesema ni muda mfupi tu watafika, kwa sababu huyu mwenzake ambaye anaendelea kulima yeye ndio aliyekwenda huko. Lakini sisi pamoja na kwa kushirikiana na sheha tukamweleza hali halisi ilivyo. Yeye alisema ni shamba, lakini kwa kweli si shamba. Huyu mama katomoa, kapanda viazi, mihogo na kila kitu, lakini sasa yeye mwenzake anakwenda anavuna. Kwa hivyo hiyo ndo hali halisi iliyotokezea kwa mama huyu, na tunamshukuru sana kutokana na utulivu wake. Na huyu kijana wake aliyopo pembeni hapa, yeye naye alitueleza na alitaka, kwa sababu huyu mama alisema kwamba anamtishia, lakini sikumtishia, ilikuwa ni kumsisitiza kwamba asifanye vitendo vya kudhulumu hiyo konde ya huyu mama, lakini sasa hakusikia, na mpaka dakika hii suala liko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kufanyiwa utaratibu mwingine. Ni hayo tu. Hilo ndilo tatizo letu tulilokuwa nalo. Humwetu watu wanakuwa hati miliki hasa kutoka Wizara ya Ardhi inakuwa hakuna, lakini vinatolewa vibali vya kilimo kutoka kwenye kamati ya shehia ya Muungoni kwamba wewe nenda kalime hapa na utakaa hapo kwa muda wa miaka 3. Ukimaliza miaka 3 basi unaondoka, kwa sababu ni maeneo ya matumizi ya jamii, ni misitu ya matumizi ya jamii, kwa sababu kuna maeneo ya mashamba na maeneo ya jamii. Sasa hawa waliingia katika misitu ya matumizi ya jamii, ina maana huyu mama alikuwa right, hana makosa, kwa sababu ni msitu wa jamii na kibali cha shehia anacho kinachoonyesha kwamba huyu karuhusiwa hapa kulima. Lakini sasa mwenzake hana, alikuja na kibali feki ambacho kaenda nacho mpaka wilayani, na tukaeleza hiyo hali halisi kwa mkuu wa wilaya kwamba hiki kibali kilichokuwa nacho si sahihi. Kwa hivyo akaeleza kwamba tutakuja kulitatua hilo swala, lakini hadi muda huu hawajapata nafasi. Pengine tunatarajia baada ya ziara hizi za Mheshimiwa Rais, kwa sababu kuna Samia Day, kuna mwaka kogwa, ina maana hivi sasa kidogo viongozi wetu wamekuwa busy. Hiyo ndo hali halisi. Pengine labda tumsikie na kijana wake hapa nini anazungumza kuhusu hiyo kadhia, kwa sababu naye ni mdau wa hayo, kwa vile naye tumekuwa naye pamoja, anaweza akaeleza chochote.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Haji Ibrahim Ali.
Na hii changamoto ilipo tangia inaanza mpaka sasa hivi bado nipo nayo, na mhusika mimi ni shangazi yangu. Kwa lazima hili jambo na mie nilivae na nini mhusika. Tumekwenda kule kata kukagua, kuna mtu alitupeleka kama nataka pakulima tu, kama shangazi yako ataka pakulima sehemu ipo. Kwa hivyo akatupeleka, mimi mwenyewe akampeleka ili nitafute watu wakaanze kazi, na nikatafuta watu kwa ajili ya kuanza kazi, lakini hafla kujaona kazi ishaanza, zile kuni zote mle zilivyofyekwa, ile bibi kajazichukua, unachopanda yeye kana king'oa kana tia chake yani kwa ilivyo akusudia labda aanzishe vurugu. Lakini tumefika kwa wajumbe wa sheha, tumefika kwa sheha wenyewe na wahusika zaidi, lakini wakatuambia hili jambo nyie vumilieni, lipo tutapeleka juu. Kwa hivyo nyie vumilieni, itapotoka hatua nzuri jambo tutakufikishieni. Kwa hivyo mpaka sasa hivi sie hatujafanya vurugu lolote. Anachofanya yeye tunamwachilia afanye, ametia mhogo, anafanya chochote, lakini bado tungali tunasikiliza taratibu wa wakubwa na sheha, ili tu itapotoka jawabu rasmi ni kwamba sasa hivi kafanyeni, sisi ndio tunasubiri. Na ndio maana mpaka sasa hivi tupo tunakuja tunarudi, tunakuja tunarudi ili kupata mwafaka.
Wasaidizi wa sheria wa wilaya Kusini labda wamekupeni msaada gani mpaka sasa hivi hapo mlipofikia?
Hapa msaada kwanza kutuliwaza, ila kwanza msaada mkubwa kutuliwaza kwamba msifanye vurugu lolote, si hili jambo tuachilieni sie, na tutakwenda bega kwa bega na nyie mpaka pale tutapofikia mwisho. Tutakwambia kwa sasa hivi limeni sasa hivi hivi, lakini haki yenu haitopotea. Hivi ndio msaada mkuu alituambia.
Shukurani nyingi sana kama ulivyowasikia wanavyoeleza mama na mtoto wake na shangazi yake, hiyo ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo na hili swala bado tunaliendeleza na hatutalitupa na tuko nalo bega kwa bega, na hatima ya mwisho tutakapomalizia, kwa hivyo tutaleta mrejesho ili tuweze kuona hatua gani tuliofikia, hatua ya mwisho kabisa. Na tuna matarajio makubwa sana kwamba haki yake huyu mama haitapotea, itapatikana bila shaka yoyote.